Wakati TARURA ikipanga mambo yote haya na ubomoaji, ilizingatia makubaliano yake na wakazi wa eneo hilo au wamiliki wa nyumba na majengo katika eneo hilo, ambapo kwanza zilichaguliwa zipi zitakazoondolewa, zikafanyiwa tathmini, halafu wakalipwa fidia. Na makubaliano ilikuwa ni kwamba baada ya kulipwa fidia, zikipita wiki 6, inatarajiwa muhusika atakuwa ameshafanya taratibu zote za kuondoka na kutoa fursa kwa TARURA kuendelea na uvunjaji wa eneo hilo ili kazi ianze. Kufikia tarehe 29 Februari 2024, TARURA ilikuwa imeshaingiza malipo ya fidia ya kiasi cha shilingi bilioni 52.61 kwenye akaunti za wamiliki wa nyumba wapatao 2155 kati ya 2329 ambao walikuwa wameandikishwa kwenye daftari la kwanza. Hivi sasa TARURA inakamilisha malipo ya fidia kwa wahusika wengine 446 waliomo kwenye daftari la pili ambao bado walikuwa hawajafanyiwa uthamini wa awali kwa sababu mbalimbali. TARURA itashirikiana na ofisi za halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam ikizingatiwa kwamba bonde la mto Msimbazi linapita katika zaidi ya halmashauri moja katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na ili hiyo itakuwa ni kuhakikisha kazi inafanyika kwa umakini, ufasaha na usahihi. Mradi wa bonde la Msimbazi umelenga kupunguza athari za mafuriko, kuongeza matumizi bora ya ardhi, kuzuia mmomonyoko wa udongo, kurejesha uoto wa asili, kuruhusu maji yaende baharini na utunzaji wa maji. Mradi huu utachukua miaka 5 hadi mwaka 2028, utagharimu kiasi cha dola za Marekani milioni 260 ambazo ni sawa kutegemeana na kiwango cha ubadilishanaji wa fedha, lakini kwa sasa ni sawa na shilingi bilioni 675 ambazo zitatumika kujenga miundombinu ya kukabiliana na mafuriko, ujenzi wa karakana ya mabasi ya mwendokasi kwenye eneo la Ubungo Maziwa. Kuna karakana pale, ile karakana itahamishiwa eneo la Ubungo Maziwa, kwa hiyo ujenzi wake ni sehemu ya bajeti. Ujenzi wa daraja la Jangwani, ujenzi wa bustani ya jiji na uendelezaji wa maeneo ya makazi na biashara, kupanua mto Msimbazi na kuongeza kina chake ili maji yapite vizuri, na pamoja na usimamizi wa uondoaji wa taka ngumu. TARURA inawashauri wananchi ambao wana jambo wangependa kulielewa, hasa wahusika au waathirika wa mradi huu katika eneo lile. TARURA imetoa namba za simu ambazo wananchi wanaweza kupiga.